Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia ubize uliopo katika barabara ya mtaa wa Magomeni Mapipa mara baada ya kuchepusha magari na kuitumia barabara hiyo, uongozi wa mtaa umeomba kuwekwa taa za barabara ili kuongeza usalama hasa nyakati za usiku. Akizungumza na Kurasa, mjumbe wa shina namba 8 wa nyumba 50 Sadiki Bwanga amesema mara kwa mara amekuwa akiomba taa hizo ili kuongeza usalama katika mtaa wake kutokana na kupitisha magari mengi na watu wageni, huku akisisitiza serikali inawatumia mabalozi hao ili kuongeza usalama mitaani kwa kuwa wao wako karibu zaidi na wananchi.
Moja ya vitu ambavyo vinaweza vikatuondolea matatizo haya ya wizi na vitu vya hatari hatari ambavyo vinaweza kuwa hatarishi ni kuliondoa giza ambalo linatawala wakati wa usiku. Kwa sababu kwa kuwepo kwa taa zile, ule uhalifu wa usiku utakuwa nao umeondoka. Sisi kama mabalozi tumekuja na wazo baada ya kuona mtaa wenyewe uko mjini na ni sehemu ya kibiashara sana. Maduka yapo ya kutosha tu na maduka mengine tayari yana walinzi. Sasa tulikuwa tunataka tuorganize walinzi waliopo kwenye haya maduka waweze kulinda kieneo chote hiki kwa malipo ya kuchangishana.
Tuendelee na Kurasa. Ikiwa imepita siku moja baada ya serikali kupitia waziri wa afya Ummy Mwalimu kutangaza kuwa ugonjwa ambao umesababisha vifo vya watu watano huku wengine watatu wakiendelea na matibabu katika mkoa wa Kagera umetambuliwa kwa jina la Marburg, baadhi ya wakazi wa wilaya ya Bukoba wameiomba serikali kuendelea kutoa elimu zaidi ili kuzuia kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa huo. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wamesema bado hawajapata elimu ya kutosha kwa namna ya kujikinga na ugonjwa huo mpya, huku waendesha bodaboda wakiomba serikali kuzuia uvaaji wa kofia ngumu maarufu kama helmet kichwani, maana ni hatari endapo atavalishwa mtu ambaye tayari ana maambukizi na baadaye kupewa mtu mwingine.
Tulikuwa tunaona serikali iangalie kwenye swala la helmeti hapa Bukoba, wanatulazimisha kuvaa helmeti kwa ulazima, na unaivua unampa huyu na huyu anavaa na huyu anavaa. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie hapo hili.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba serikali ajitahidi sana, watapakae mitaani waweze kutusaidia na kutuelimisha tuweze kujikinga sisi wenyewe.
Linapotokea tatizo la namna hiyo, kuna mabwana afya, mabibi afya wa kila kata, wapite nyumba hadi nyumba kuwaelimisha watu, kuwaondoa wasiwasi na kuwatahadharisha ni namna gani wajilinde kwa magonjwa haya ya milipuko.
Nilikuwa naomba nani wa afya wawasaidie na watoto wetu ambao wapo shuleni, maana huu ni ugonjwa hatari. Tunaomba watusaidie, yani watoto wajihadhari vipi na wanatuhadhari vipi sisi wengine.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ikiwa imetimia miaka miwili zaidi tangu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, wafanyabiashara katika soko la Tandale jijini Dar es Salaam wamekuwa na maoni mseto juu ya mazingira ya biashara ya bidhaa za chakula katika awamu ya sita. Wakizungumza na EATV, baadhi ya wafanyabiashara wamedai kuwapo kwa nafuu ya bei ya nafaka, huku wengine wakieleza kuwa gharama za usafirishaji ndizo zimekuwa zikifanya bei ya bidhaa za vyakula kuwa juu, hivyo kumwomba Rais Dr. Samia aweke mikakati ya kukabiliana na hali hiyo.
Tunachosisitiza, tunamuomba mama atoe ruhusa kwa mfanyabiashara yote mwenye uwezo wa kununua biashara, aagize yani biashara, watu wafanyabiashara waingize nani mazao bila ushuru wa aina yote. Wananchi mazao hakuna, halafu uwezo wenyewe hata akija yale mahindi kununua hakuna, hawawezi, maana hali ya ukame, yani maisha yamewasili sana, yani mahali ni mbaya.
Tulikuwa tunauza maharage bei kubwa shilingi 3,700, lakini mpaka leo hii maharage yameshuka bei, tunauza mpaka 2,800 kwa kilo moja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia iwezekane ishuke chini zaidi, hususan kwenye usafiri. Yaani usafiri mafuta yashuke chini kidogo ili transport asafishe kwa bei ndogo ili tuweze kuuza maharage pia bei ya chini zaidi.
Sisi kwanza jengo letu mnaliona lile. Ilikuwa jengo bado, ile jengo linaisha lile. Labda mwezi wa 4 wa 5 tunaingia ndani kwenye jengo letu. Hilo tunashukuru, jambo la kwanza kwamba na amejitahidi jengo limeisha lile, sasa hivi tutaingia ndani mle sehemu nzuri pa kufanyia biashara. Sisi ni tunashukuru ni rais amefanya mambo mazuri.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa Jumatano ya leo, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa East Africa Television.
Kurasa.